Kwenye zoezi moja la kugawa vitabu, na vitabu hivi ambavyo tunagawa tulianza pale maktaba ya mkoa wa Mbeya ambapo tuligawa kwa zaidi ya vitabu 500, na kwa muda huu tupo hapa chuo cha MCHAS ambapo tutakabidhi vitabu zaidi ya 140, na lengo kubwa la kufanya hivi ni kuhakikisha kwamba tunaboresha miundombinu ya elimu, kwa maana kwamba tunagawa pia pamoja na vifaa kama hivi ambapo tunagawa hivi vitabu.
Maktaba ambayo vijana wetu wengi wasomi wanakuja kusoma, na kama ambavyo afisa wetu habari wa Tulia Trust amesema vitabu viko vya hadithi, vitabu vya mafunzo mbalimbali. Sasa hiyo yote inaonekana jinsi gani mheshimiwa mbunge anawiwa na vijana kupata elimu, vijana kusoma. Ndio maana Dr. Tulia kila mahali ukienda utamkuta.
Tunawaahidi tu ya kwamba vitabu hivi tutaviandaa vizuri kama taratibu zetu ambavyo zinatakiwa, na tutaviweka kwenye mashelfu au kwenye rafu tayari kwa ajili ya wasomaji wetu kuvipata haraka vianze kufanya kazi. Nami nitoe wito tu kwa wananchi wa Mbeya na viunga vyake, waje waitumie maktaba yetu ya mkoa, waje kupata maarifa hapa. Maarifa mengi yamefichika kwenye vitabu. Kwa usiposoma huwezi ukapata maarifa.
Nipende kuchukua nafasi hii ya kumshukuru Mheshimiwa Tulia Ackson chini ya Tulia Trust kwa kutuletea vitabu hivi ambavyo vitatusaidia kwa wanafunzi pamoja na wakufunzi. Wanafunzi natumaini watapata kitu katika kusoma vitabu hivi, lakini na wakufunzi itawasaidia katika kuendelea kujisomea, kuimarisha hiyo elimu walionayo kwa lengo la kuwasaidia wanafunzi wetu.